Kufuatia marufuku hayo, Waziri Nkaissery ameipa tume ya kupambana na ufisadi muda wa kufanya uchunguzi. Hata hivyo, kundi ambalo limepanga kufanya maandamano hayo likiongozwa na seneta wa Narok Stephen Ole Ntutu limekashifu hatua ya Waziri Nkaissery kupiga marufuku mkutano huo.
Mkutano utakuwa kesho, tunaita wananchi wetu wote waje tupelekee gavana wetu petition hii ambayo ni zile shida ambazo zinagusa wakaaji wa kaunti ya Narok.
All we are saying is that it is not possible to cancel it. It is inappropriate. And as Kenyan citizens and as guaranteed by the Constitution, we are going to proceed accordingly. All we are asking the government, especially the CS, internal of the interior, is that we need protection from any aggressors, because as far as we are concerned, we are not going to be aggressors.
Viongozi hao pia wamekashifu hatua ya serikali kuu kuingilia kati katika mzozo huo, wakisema kuwa kuna masuala kadhaa ambayo wenyeji wa Narok wangependa yarekebishwe na serikali ya kaunti.
Ningependa kuomba serikali wasimamie mambo ya usalama, upatie kila mtu usalama, kwa sababu hii mambo mpaka tufike tumkabidhi gavana hii mambo.
Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amefanya mkutano na viongozi wanaopinga uongozi wa Gavana Tunai na kuwataka viongozi hao kuacha malumbano na kuandaa mazungumzo ya kutatua changamoto wanayokumbana nayo.
Tayari na natamani sana kushirikiana kwa karibu na kufanya kazi na kila kiongozi hapa Narok ili kwa pamoja tuweze kutimiza yote tuliowaahidi wananchi wetu wa Narok.
Duru za kuaminika zinatuarifu kuwa Seneta Ole Ntutu ameagizwa hii leo kufika katika ikulu ndogo ya Sagana na kufanya mkutano na Rais Kenyatta kuhusiana na mzozo huo. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.